Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua taarifa za jukwaa la KTN. Mutembei wa Nkoune Meru unasema ni kweli serikali imesahau kuwa ukimwi bado ni janga la taifa, bidii ya kupigana nao ni hafifu, waathiriwa wanahitajika kutunzwa zaidi na wananchi mafunzo na ufahamu zaidi. Zubeda, uko sawa kabisa kwa kazi yako. Shukran sana. Mwingine anasema kwamba waulize kuunda sheria tu, hata watu wakifa njaa wao wanaunda sheria. Magonjwa kama haya yakiua watoto, hutasikia wakisema wanatunga sheria ya kulinda watoto. Ni Adiel Kirema akiwa Meru. Shukran sana kwa ujumbe wako. Mwingine anasema Zubeda, napenda show yako. Shukran sana na tunafurahia pia uwepo wako. Mwingine anasema hii ni tofauti, kuna mgeni ambaye unataka nimwalike, tutakuwa tukimwalika. Leo tunaangazia ugonjwa ama virusi vya ukimwi miongoni mwa watoto na tuko nao wageni hapa studioni. Pam, ulikuwa ukisema awali kuhusu dawa na jinsi ambavyo unastahili kumpa dawa. Zipo, unazipata kwa urahisi au ni changamoto ipi ambayo unaipitia wakati wa kumpa dawa?
Ile changamoto unapitia saa zingine, saa ya kwenda kuchukua dawa, saa zingine inapata una hela. Siku zake zimefika na lazima juu unapatiwa exact date. Exact date which means leo jioni, kesho ninafaa kwenda clinic, kesho ni 24th. So dawa za leo inafika leo, the following day hauna. Lazima nipige simu hospitalini niwaambie mimi yenyewe siku zangu zimefika za manual za kuchukua dawa, mimi sina hela. Oh. Mahali ninaenda ile changamoto nafurahia sana, wanakuambia tafuta tu ya kukuja, tutakupatia ya kurudi.
Kwani huwa mnadaiwa pesa kwa dawa hizo au ni nauli ya kwenda oh, eh.
Dawa tu. Nauli ya kuenda. Sasa wanakwambia usichelewe, we tafuta ya kuja, utarudishia mwenyewe, utapata hela. Sasa hiyo kwanza ni changamoto, unaweza kuwa umekosa, lakini si kwa kupenda, unakosa juu hauna hela, pengine ni mbali. Pili, inalingana na madaktari pia. Kuna wale ukichelewa anakupigia kelele mpaka unakuja kusema ah, furthermore hata mtoto si wangu, kwa nini nisumbuke? But wale wametukaribisha. Ile ndio nilikwambia ya kwanza inakuanga ile morali yao ya madaktari. Hata kama unasikia unafuraha kufika kwao, juu ukifika huko wanakuuliza mtoto anaendeleaje, anameza dawa zake vizuri, alikula vizuri. Unaulizwa alikula nini usiku, previous day alikula nini, breakfast, lunch, supper, chai ya saa 10 ama uji, juu huko tunapatiwa mpaka uji. Which means nasema hapo changamoto ni kumeza dawa na ujue exact date, the time. Juu usipojua time, ukipita tunasema tunazisurround, tunaziweka kwa nyumba.
Naam.
By the time umewacha mlango wazi kidogo, zinavuruka kama kuku. Saa ile umefungulia kuku, si unaona zinakimbia. Sasa virusi saa ile umezifungia ziko ndani. Ukiwacha dakika moja, mbili, tatu ziko nje. So hiyo nilipitia. Alafu tena mimi amemeza dawa vizuri.
Naam.
Alimeza dawa vizuri mpaka alikuwa kawa zero detective.
Naam. Daktari, tunapoangalia dawa, kwanza kabisa katika shirika hili DNDi mnahusika katika utafiti wa dawa za magonjwa ambayo yametelekezwa. Unaposema kwamba ukimwi kwa watoto ni mmoja wa magonjwa ambayo yametelekezwa, unamaanisha nini? Kwa sababu tunaona kampeni zinaenezwa kila wakati dhidi ya virusi vya ukimwi.
Na tumesikia hiyo swali mara nyingi sana, maanake vile pia DNDi ilipoanza tulikuwa tunaangalia magonjwa yametelekezwa kama kalazaa, magonjwa kama mycetoma. Hizo ni magonjwa wewe mwenyewe ukisikia yametelekezwa wakubali. Lakini ukisikia ugonjwa kama virusi vya ukimwi, huko tuko na World AIDS Day kila siku tuwasikia haya mambo. Kwa nini hiyo ugonjwa ya watoto ya HIV? Lakini tukifikiria nchi ambazo zimeendelea huwa hawana wameunda njia ya kupata watoto wasipate hizi virusi vya ukimwi. Kampuni ambayo hutengeza hizi madawa za watoto hupatikana huko hizo nchi ambazo zimeendelea. Sa utapata wanaangalia dawa za wale watu ambao wanaweza nunua, ambao ni watu wakubwa. Hawana hiyo market kwa watoto wadogo. Watoto wadogo utawapata kwa hizi nchi ambazo zinaendelea bado wanatumia dawa ambao zinafaa kuwa za watu wakubwa. Hizi ni hizo tembe kubwa kubwa, lazima mama aicrush ndo aiweke kwa chakula ndo mtoto aweze kumeza.
Na utapata wakati huu madawa kama hizo ambazo zimetengezwa ambao ni syrup, hizo dawa wametengeza wakifikiria nchi ambazo zishaendelea. Dawa lazima iwekwe kwa fridge. Ukiangalia mazingira zetu utapata mahali hakuna stima. Kama hakuna stima, hakuna fridge. Dawa itaekwa wapi? Na madawa kama hizi usipoziweka kwa vile inavyostahili, haitafanya kazi vizuri kukinga hizi virusi vya ukimwi kwa huyu mtoto. So hizo ndo machangamoto tulipata zinaonekana kwa hawa watoto wako na ukimwi. Ukifikiria ukimwi as a whole utafikiria hakuna shida huko. Lakini utaona kuna hii kikundi ya watoto ambao ni watoto ambao hatujawaangalia vizuri, hatujaangalia kama hatutaki hizi virusi viendelee kwa mtoto, mtoto akuwe na maisha bora, huyu mtoto aishi maisha marefu, ni dawa gani anafaa kutumia? Hiyo dawa mtoto mwenyewe anaweza meza vizuri. Maanake vile tumesikia kutoka wazazi, kwa wale ambao tumeongea nao, dawa ambayo tunawapatia ni kali. Unapatia mtoto anaeka kwa mdomo, anatema.
Naam.
Maanake hapendi hiyo ladha ambayo iko kwa mdomo.
Kwa hivyo hadi sasa hakuna dawa ambazo zimetengenezwa za watoto ambazo wanaweza kuzimeza kwa urahisi.
Sasa hiyo ndio shida ambayo tumeangalia kwa DNDi. Maanake tulishangaa. Maanake kwa nini virusi vya ukimwi mpaka leo tunaanza kufikiria mambo za vaccine, tunaanza kufikiria mambo ya kueliminate HIV, na bado kuna watoto hawawezi meza dawa maanake ya ukali wake. Watoto wanatumia dawa ambao haijawekwa vile inafaa kuwekwa, sasa haifanyi kazi vizuri, au watoto wanatumia dawa ambao si nzuri kwao. Ukipata kama hata hiyo syrup utapata almost 40% ina contain alcohol. Sasa mtoto ukipatia dawa asubuhi aende shule, anachukua siku nzima tayari ako dizzy, haezi concentrate vizuri kwa darasa, manake hiyo dawa ambayo ametumia. Ndio tunajaribu kuangalia kama tunaweza pata dawa hizi. Utafiti tunafanya DNDi pamoja na mashirika zengine ambao kama tunaweza watengezea dawa ambao hata ukiweka kwa chakula, ukipatia mtoto ameze, hakuna hiyo ladha kali kwa mdomo.
Na Pama alikuwa amesema awali kwamba huwa anamtilia kwenye supu au unachanganya kwenye chakula. Wewe huwa unampa vipi? Na wakati ambapo umepewa hiyo syrup ambayo inahitajika kuwekwa kwenye friji, wewe binafsi una friji?
Hapo ndio ilikuwa changamoto, ndio maana nilirudi kwa hospitalini, nikawaambia hii dawa mtoto amekataa juu ni kali, juu hata piece moja peke yake ikiingia kwa hiyo kikombe ina destroy the whole jug, moja tu kadogo. Sasa alikuwa anasema hii ni kali, ndio maana nilienda, vile nilienda nikawaambia, wakaniambia wacha tuone, but enda utumie hii, ukirudi tutakuwa tumepata solution tena. Kuenda sasa nilipata ni tembe na inapasuliwa zinakuwa 2.5. So hizo vile zilikuja alisema ndio iko sawa.
Iko sawa. Na hiyo ya maji?
Ya maji ilikuwa imemshinda juu ilikuwa unatumika kwa maji, supu ama maziwa ama uji. Na zote bora tu tembe moja imeingia kwa hiyo uji, imekuwa kali.
Na hiyo ya syrup ulikuwa unaihifadhi vipi? Wewe binafsi una friji?
Nilikuwa naiweka tu ndani ya maji na kufunika na manguo.
Iko sawa kuhifadhiwa hivyo, daktari?
Hapana. Maanake hata ukiangalia dawa yenyewe huwa tunaonyesha ni temperature fulani ambayo inafaa kuwa. Na of course hata ukijaribu kuweka kwa maji hata itakuwa baridi kidogo, lakini hautafika hiyo temperature ambayo inafaa ndio hiyo dawa ibaki vile inafaa kufanya kazi kwa huyo mtoto. So utapata bado unapatia mtoto wako dawa vizuri asubuhi, jioni, kila siku wakati unapofaa, lakini dawa yenyewe haifanyi kazi.
Kwa hivyo sasa wale ambao wanatutazama sasa hivi wamepewa dawa, wanapitia hizi changamoto, mtoto anashindwa kumeza zile dawa au hawana friji, unaweza kuwashauri vipi kuhusu jinsi ya kuhifadhi dawa hizi ili zisipoteze makali yake, au ni vipi anaweza kumpa yule mtoto dawa?
Wakati wa sasa kuna hizo njia ambazo tunatumia ambao utasema hizo mambo ya kutumia changarawe, kutumia maji, kutumia nguo kufunika, hizo zote tutakwambia utumie, maanake hauna namna yengine. Lakini vile tunajaribu DNDi ni kufanya utafiti ili kuweza kupatiana hizo dawa ambao huhitaji hizo vitu vyote. Vile Pamela amekwambia tayari kuna hizo dawa ambao utaona zimechanganywa tayari. So utapata ni kama pellets. Utafungua uweke kwa chakula, Uimix na maziwa au mix na maji au chakula, alafu mtoto aweze kumeza. Na huwa zinaonekana hizo hazipatiani shida ambazo zilikuwa zinaonekana kitambo. Na vile ni tembe, hauhitaji kuiweka kwa fridge. So hizo ndo zinasaidia. Sasa tayari tushafika hiyo point ambayo tumepata hizo pellets. Sasa tunataka kuangalia kama DNDi tunaweza fanya utafiti ili zingine ili tuweze kupata hizo dawa zote. Kwa sasa utapata hizo ni dawa mbili zimewekwa kwa pellet moja, kuna dawa zingine. Sasa tunataka zikuwe ndogo hata kuliko vile ziko.
Naam.
Ndio mtoto akikunywa hata hasisikie anakunywa nini. Wewe mwenyewe ukiweka utaiweka vizuri na itakata mwezi, mwaka na hautakuwa na shida nayo.
Na kuna Na nakumbuka tulipokuwa tukizungumza na Pam kabla ya kwenda hewani, alikuwa akisema kuna wengine utawapata mtu anakoroga ile dawa anaitia kwenye maji, anaweka pale, ndio mtoto akinywa asubuhi, jioni aje apate nyingine akunywe tu. Ni sawa kufanya hivyo au?
Si sawa kufanya hivyo. Unafaa ukichanganya, unachanganya na mtoto anachukua wakati huo huo. Si ati unachanganya ndo uweke. Najua pia sisi wenyewe tuko na shida zetu, mara kwa mara lazima uende kazini, ukirudi jioni labda hujafika, mtoto amefika, unataka njia ya mtoto kuendelea kuchukua hiyo dawa. Lakini hizo si njia ambazo zinastahili.
Kwa hivyo unakoroga tu ile anatumia wakati huo.
Unakoroga ile, ndio.
Chakula inajalisha ni chakula kipi, kama kiko moto, kama kiko baridi au chakula tu haijalishi, hakuna kuumiza makali.
Huwa haijalishi sana.
Wewe binafsi kama mtu ambaye unamlea mtoto aliye na virusi, ni kipi ambacho ungependa kuona kikishughulikiwa ili maisha yako yawe rahisi ama ya yule mtoto pia yawe rahisi?
Kwa hizo dawa alibadilishiwa, imefanya kazi kuwa rahisi juu ile angetoa peke yake. Sasa hizi ni yeye amejua, juu ni ule mtu amejua kucount 1 2 3, amejua kwa hii packet ya Septrin natoa moja, kwa hii packet ingine natoa moja, kwa hii packet natoa 2.5. Amejua mpaka ya nishamfunza, juu yenyewe unaweza kuwa umetoka na hujui utarudi saa ngapi.
Kwa hivyo ushamfunza.
Sasa amejua kuangalia ikifika 8, namwambianga ukiona imefika 8, amejua hata simu tu anaenda anachukua na kuambia mam, ona.
Iko 8.
Kama ijefika anakwambia mam, ona, nakwambia bado. Sasa tayari yeye amejua saa.
Good.
Ile kitu naweza kuambia watu waambatishe saa ya mtoto. Mtoto bado angali ni ule mtu ajui ni nini ilitendeka, ajui ni nini inaendelea, na hata hapo bado tujui hapo mbele akiuliza hiyo swali ni nani atamjibu.
Naam. Swali zito hilo. Daktari, tunapohitimisha, kuna wale ambao wanatazama na kufikia sasa asilimia 55 wanasema hawaona kwamba kumekuwa na uwajibikaji kutoka kwa serikali au hata serikali za kaunti katika kukabili virusi vya HIV miongoni mwa watoto. Nyinyi kama watafiti mnaona kumekuwa na uwajibikaji? Kuna ushirikiano wote ambao mnauona kutoka kwa serikali?
Ndio. Lazima tukubali serikali imefanya kazi nyingi sana kwa kuangalia virusi vya ukimwi katika wananchi. Ukiangalia nchi kama Kenya tunafanya vizuri sana. Ukiangalia watu ambao walikuwa wanapata ukimwi na wakati huu imepunguka sana. Hata ukiangalia watoto ambao bado wanapata ukimwi wamepungua, wale watoto ambao walikuwa wanapata kutoka mama yao.
Naam.
Inaitwa PMTCT. Hiyo kuangalia vile virusi vya ukimwi vinatoka kutoka kwa mama vinaenda kwa watoto. Serikali imefanya kazi nyingi sana kwa hospitali kuangalia mama wanafika huko na wanapimwa na watoto wakizaliwa wamepata dawa za kutosha.
Naam.
So ile changamoto ambayo tunaona kwa utafiti ni tunajaribu kuangalia hizo prevention strategies, kuangalia vile watoto hawatapata, lakini wale ambao wamepata hizo dawa ambao ziko zinafaa, na kama hazifai inabidi sisi kama watu wa utafiti, serikali na kampuni zingine ambao wanatengeza madawa au shirika zingine za utafiti waweze kuangalia vile tunaweza kupatia hawa watoto madawa ambao zinaweza faa kwao, vile wanaweza kukunywa wasikuwe na shida nayo. Si lazima vile unasikia Pamela lazima achukue moja kutoka hapa, achukue moja kutoka hapa, moja kutoka hapo. Kama anaweza chukua tembe moja na yuko sawa, au tembe moja iwekwe kwa chakula na yuko sawa, hiyo itakuwa imetupatia furaha sana.
Na ningependa pia uwapatie ushauri tukifunga kabisa kama swala lako la mwisho, wale ambao wanawapa dawa sasa hivi, ni lipi la muhimu ambalo ungependa wazingatie?
Ile ningesema wazingatie ni vile Tushaongea sasa. Maanake ukiambiwa upatie saa 2 asubuhi, saa 2 jioni, chukua hiyo wakati. Pama ameongea vizuri tayari, fundisha mtoto wako. Kama bado hajafika hiyo mwaka ya kuangalia saa vizuri, we mwenyewe hata unaweza jiangalia uone ni wakati gani naenda kazini, wakati gani narudi, ndio ku make sure unapatia huyo mtoto hiyo dawa ule wakati anapofaa. Na pia hata kama kuna hizo changamoto ya kuweka hizo dawa, lazima tuweke hizo dawa vile inavyofaa. Hatuwezi sema tu manake nimempatia, lakini umempatia dawa ambayo inafanya kazi. Kama hauna fridge, vile Pama amesema, unaenda bado kwa hospitali na unawaambia kwa sasa kuna hizo options zingine ambao tumepatiwa, ambao unaweza pata hizo pellets ambao uweke kwa chakula. Kama unaweza pata hizo options ni vizuri. Usipopata ni kuangalia tu njia zingine ya kuangalia kwa mtoto amepata hiyo dawa wakati unapofaa, ile dawa dose ambao uliambiwa, si ati manake sitakuwa jioni, wacha nipatie tembe mbili asubuhi ndio ikucover the whole day.
Naam, shukran sana daktari. Je, mashine ya kunyoa nywele inaweza kusambaza ukimwi kutoka kwa mtoto mmoja hadi mwingine? Hezekia akiwa Luanda, ndio au la?
Lazima tuongee kwa sababu
Kwa sababu muda umekwisha, ndio sababu unaona na harakisha.
Kama amekatwa Amekatwa kichwa na wewe mwenyewe uko na kidonda ambayo iko wazi na damu ya huyo mtu ingie kwa mwili wako, unaweza pata virusi vya ukimwi.
Kama amekatwa. Shukran sana daktari. Kuna mmoja hapa amekwambia shukran sana, pongezi sana Dr. Bona kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, Mungu akubariki sana. Mwingine anasema pia pongezi sana Daktari Bona kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Ni Dr. Lona akiwa Mtwapa. Na pia wewe umepongezwa sana kwa simulizi zako hii leo, na tunakuambia pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya katika kumtunza yule mtoto. Aya, asanteni sana kwa muda wenu. Tumekuwa naye Daktari Bona Nyauke kutoka Drugs for Neglected Diseases Initiative. Ni shirika ambalo linafanya utafiti kuhusu madawa ambayo magonjwa ambayo yametelekezwa, na Pamela Akoth ambaye ni mama mlezi wa mtoto aliye na virusi. Asanteni sana kwa muda wenu. Ali Manzu yuko studioni na taarifa za KTN leo usiku.